Ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati kwenye uwekezaji, hasa kwenye uwekezaji sekta ya utalii. Na kwenye eneo hili sisi kama kituo cha uwekezaji pamoja na wizara mama yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, wizara ambayo inahusika na mamlaka ya masuala ya utalii, lakini pia na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, tumeandaa kongamano kubwa la uwekezaji kwenye sekta ya utalii na ukarimu. Na lengo la mkutano wa leo ni mambo mawili. Moja, kujadiliana na wadau ambao wako kwenye sekta hii juu ya changamoto ambazo zipo kwenye sekta, fursa ambazo zipo na ni kwa namna gani tunaweza tukatimiza ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza kiwango cha uwekezaji kwenye sekta ya utalii. Lakini jambo la pili ni kwetu sisi kama kituo cha uwekezaji kuwaelimisha wadau wote ambao wako kwenye sekta ya utalii juu ya manufaa mengi ambayo yamewekwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye vivutio kupitia kituo cha uwekezaji TIC ambavyo vinaweza vikamsaidia Mtanzania kuanza uwekezaji wake kwa urahisi na aweze kuwa sehemu ya haya mabadiliko ambayo yanatokea katika nchi yetu hasa kwenye masuala ya uwekezaji. TIC iko tayari kwa asilimia 150, zaidi ya 100. Na kitu ambacho tunawaletea leo Watanzania ni kuwajulisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimesamehewa ushuru, vimepunguziwa kodi, ambavyo vinaweza vikamsaidia Mtanzania yeyote anayetaka kumiliki hoteli, kuanzisha tented camps, anayetaka kuingia kwenye sekta ya uchukuzi, kwenye masuala ya utalii mazima na masuala ya huduma ikiwemo migahawa na mengineyo, ajue kwamba kuna vivutio vingi, kuna misamaha mingi ambayo imetolewa kiasi kwamba Mtanzania yeyote mwenye ndoto ya kuanzisha mradi wake hatakiwi kukwama. Ndiyo azma ya serikali ya awamu ya sita. Mwaka 2024 ni mwaka wa uwekezaji. Mtanzania yeyote mwenye ndoto ya kuanzisha mradi wake, fursa zimewekwa katika kituo cha uwekezaji ili ziweze kumsaidia aanze kwa urahisi. Ili uweze kupata vivutio vya kiuwekezaji, serikali ilisema kuna kiwango ambacho kitatumika kumtambua nani ni mwekezaji. Hapo awali kiwango hiki kilikuwa dola 100,000, sasa hivi kimepunguzwa mpaka dola 50,000. Na maana yake hapa ni kwamba Mtanzania ana uwezo wa kutambulika kama mwekezaji akiwa na mzunguko wa biashara dola 50,000, lakini mgeni ni mpaka awe na mzunguko wa dola 500,000. Maana yake ni kwamba Mtanzania yeyote ana nafasi mara 10 kwa urahisi zaidi kuwekeza kwenye sekta ya utalii pamoja na ukarimu ukilinganisha na mgeni. Hilo ndo punguzo ambalo limetolewa na serikali ya awamu ya sita, na maana yake ni kwamba tunachotaka ni Watanzania wengi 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 waingie kwenye sekta hii. Ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwa ajili yake, kwa ajili ya Watanzania na ninyi muweze kunufaika. Kwa hiyo tunategemea kongamano hili litawahamasisha si tu walioko Arusha, lakini Watanzania wote walioko kwenye kanda nyingine ikiwemo kanda za nyanda za juu kusini, ile corridor ambao wanaita Southern Circuit. Yote haya yananufaika na misamaha na nafuu ambazo zimewekwa katika kituo cha uwekezaji zimsaidie Mtanzania.
Nafikiri sekta ya utalii Tanzania ni sekta ambayo ina nafasi kubwa sana, ina perform vizuri sana, lakini bado hatujaitumia kwa ukamilifu wake, na tumeona juhudi za serikali katika kuimarket, katika kuiendeleza, zikianzia na Mheshimiwa Rais mwenyewe katika Royal Tour. Na nafikiri nafasi hii ni nafasi zaidi ya private sector na taasisi za umma. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mtu atake advantage, kucapitalize au kutumia fursa za utalii katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi, lakini Arusha bado imekuwa ndio kinara wetu, ndio bendera yetu katika utalii wa Tanzania. Kwa hiyo bado Arusha ina nafasi kubwa sana ya kusimama katika utalii. Sasa ofisi ya msajili kwa ujumla wake inasimamia taasisi zaidi ya 300, taasisi 248 ambazo zinamilikiwa na serikali asilimia 100 au zaidi ya 50, na taasisi kama 48, 56 sorry, ambazo tunaubia na watu mbalimbali. Sasa taasisi hizi zote zinatakiwa ziboreshe huduma zake, zichangamkie nafasi za uwekezaji, zirejeshe faida kwa mwekezaji ambaye ni serikali. Kwa hiyo tumekuwa katika kipindi cha reforms, kuzifanyia mageuzi au kufanya mageuzi ya utendaji kazi. Tunapozungumza mageuzi ya utendaji kazi, ni manufaa yake yatawagusa wote wananchi, yatawagusa pia wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara mbalimbali wanashirikiana pia na taasisi za umma. Kingine ambacho tumefanya ni kuzitaka taasisi za umma ziende kwenye uwekezaji wa pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia utalii bado huwezi kuziacha taasisi za umma, zitakuwa ni daraja zuri. Naanzia kwenye mabenki, katika mabenki tunawamiliki TCB tunawamiliki kwa asilimia 100, Lakini tuna NMB, CRDB, NBC ambako sisi tuna hisa nyingi, nayo tumeelekeza yajielekeze kwenye utalii kuhakikisha kwamba yanasaidia. Tuna mashirika ya kina TANAPA, NCAA na mengine yanayoshughulika, TAWA yanayoshughulika na utalii, tumetaka waboreshe huduma zao ili huduma ya utalii iweze kuonekana. Kuna mashirika mengine ambayo yanatoa huduma za kitalii pia kama kina AICC ambao sasa hivi kuna mpango mkubwa wa kuja kufanya ujenzi kwa hapa Arusha kwa ajili ya kusupport wanaita conference tourism ambayo ina pesa nyingi na ina nguvu kubwa sana duniani, na sisi hapa katikati kama tulikuwa tumeiachia kidogo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa sera ambazo zimewekwa na kwa msukumo uliopo, haya mashirika yatakuwa ni kiungo na sio yatakuwa sehemu ya kuzuia juhudi za watu kuja kufanya uwekezaji. Kwenye akiba ya ardhi tuna mashirika kama TBA, mashirika kama National Housing ambako kuna akiba ya ardhi ya kutosha kwa maeneo ya mjini, lakini maeneo ya mbugani utapata hawa ambao tumewapa mamlaka kamili ya kudili kwa mbugani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba taasisi zote 300 tunapoziona kwa pamoja tunazisimamia zifanye kazi vizuri, na kama mtu ana mkwamo sehemu yote, ni rahisi kupitia ofisi yetu kuzifikia taasisi zote 300 na kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda pamoja. Mageuzi na mabadiliko ni swala la msingi. Usipotaka maana yake wewe ndio inabidi ubadilike au ubadilishwe. Kwa hiyo nafikiri kila mtu amekubali, na ukiangalia sasa hivi mwamko, mwito, ukiangalia hata ufanisi wa taasisi umekuwa ukibadilika. Tunafikiri ndani ya miaka 3 hii au miwili tutaona mabadiliko makubwa sana yaliyochanya na yenye kuleta manufaa kwa wawekezaji ambao kimsingi ni Watanzania wote na serikali imeshika kwa niaba yao. Mimi niseme kwa maeneo yote ya Tanzania tunahitaji vitanda vingi, unahitaji vyumba vingi, na wakati mwingine changamoto kubwa ya watu imekuwa ni kupata maeneo ambayo ni very strategic, na tumetoa maagizo yaliyo kamili kabisa kwa taasisi zetu zote zenye ardhi zilizo katika maeneo ya kimkakati zishirikiane na private sector. Kwa hiyo na wa encourage wananchi hata hapa Arusha, una shida, unataka kujenga a commercial hotel, nenda National Housing, tafuta kiwanja, waambie wakupatie. Mmekwama utatuambia, lakini commercially hamtakwama. TBA nenda, hamtakwama. AICC, landlord mkubwa wa Arusha actually ni AICC na National Housing. Make sure unakutana nao, mnazungumza na hawana mkwamo wote wa wao kuto kuingia ubia au kwenye ushirikiano na private sector.
Dhumuni kubwa ni kujadili uwekezaji. Kama mnavyofahamu, wiki iliyopita Waziri wa Maliasili na Utalii alitoa takwimu rasmi za utalii na uchumi katika nchi yetu, inaitwa International Exit Survey. Katika taarifa ile imeonyesha wazi kabisa kuna ongezeko la watalii ambao wamefikia takribani 1,800,000, lakini pia mmeona na mlisikia kwamba pia ongezeko la fedha katika eneo hili na kufikia takriban dola bilioni 3.3. Maongezeko haya sasa yanatuambia nini? Ukiangalia kipindi cha high season ambacho kinaanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11, eneo la malazi katika maeneo yetu ya uhifadhi hayatoshi tena, na ukiangalia mikakati iliyopo ya kuanzisha kituo cha mikutano kikubwa kabisa kitakachokuwepo Arusha ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 10,000 kwa wakati mmoja, ukijumlisha na matukio kama AFCON ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka 2027, tunaangalia kabisa Arusha kwa kiwango cha hoteli kilichopo sasa hakitaweza kutosheleza mahitaji yatakayokuwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa lengo la kujadili ni namna gani tutaongeza nafasi za uwekezaji katika hoteli. Na unajua kabisa sekta ya utalii ina backward linkage. Ukiongeza malazi, maanake umeongeza watu, maanake utaongeza mahitaji ya chakula, utaongeza mahitaji ya usafiri, utaongeza mahitaji ya huduma zingine za jamii. Kwa hiyo itafungua fursa nyingi za uwekezaji, sio tu katika eneo la hoteli tu, itaongeza katika chakula, katika kila eneo ambalo lina sapoti utalii kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kupeana mawazo ya namna gani tunapokwenda mbele na tunavyoona ongezeko la watalii na jitihada za serikali na aina ya matukio ambayo yametukabili mbele yetu, tutawezaje kuya accommodate na kufanya nchi ikafaidika na watu wake wakafaidika na sisi tukapata maendeleo kama nchi.